Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA leo limetangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha sita iliyofanyika nchini mwezi Mei. Matokeo hayo yanaonyesha kuwa wasichana wameongoza kwa ufaulu, ambapo kati ya wasichana 28,731 sawa na asilimia 38 waliofanya mtihani, jumla ya wasichana 27,577 sawa na asilimia 97.21 wamefaulu. Kulikuwa na jumla ya watahiniwa 75,116 waliofanya mtihani huo Mei mwaka huu. Matokeo hayo yanaonyesha kuwa kwa upande wa wavulana waliofaulu ni 42,975 sawa na asilimia 95.34 ya wanafunzi wavulana 46,385 waliofanya mtihani huo. Taarifa iliyotolewa inaonyesha kuwa watahiniwa 58,556 sawa na asilimia 93.72 walipata daraja la kwanza hadi la tatu. Kati ya hao wasichana ni 22,909 na wavulana ni 35,647. Aidha, ufaulu katika madaraja kwa upande wa wasichana umepanda ikilinganishwa na wavulana, huku ubora wa ufaulu kwa wasichana ni asilimia 94.07 ikilinganishwa na asilimia 93.49 ya wavulana. Kwa upande wa masomo, matokeo hayo yanaonyesha kuwa ufaulu kwa watahiniwa wa shule kwa upande wa masomo ya sayansi, biashara, lugha na sanaa haukuonyesha utofauti kubwa ikilinganishwa na mwaka jana. Matokeo hayo yamezitaja shule ambazo zimefanya vibaya na kushika nafasi 10 za mwisho kuwa ni Kiembe Samaki ya Unguja, Hagafilo ya Njombe, Chasasa ya Pemba, Mwenye Heri Anarite ya Dar es Salaam na Benbela ya Unguja. Shule nyingine zilizotajwa kushika mkia ni Meta ya Mbeya, Mlima Mbeya pia ya Mbeya, shule ya sekondari Al Hasni Girls ya Unguja na St Vincent ya Tabora.